Na mwezi wa moja kwa moja na Hans Masudi Msonga, walikuwa kama mapacha hivi. Imeingizwa ndani ile, chezwa na utosi bado, tandika oh! Kwenye kamba ni Reliants Lusajo, ilikuwa ni hapa na hapa, ni kama kufumba na kufumbua. Lusajo Reliants anawatangaliza Namungo Football Club. Ilikuwa hudhani kama linaweza likafungwa, lakini angalia umakini wa hali ya juu sana ambao unafanywa na Reliants Lusajo. What a time! Aligeuka, anaamsha shangwe kwa mashabiki wa Namungo, wanaonekana kuchizika na furaha ikizidi hapa.
Azam TV, burudani kwa wote.
Zamani akiitwa Kichuya kona, imewekwa ndani ile inachezwa na utosi. Oh! Umepigwa utosi wa maana kweli kweli. Sijamaliza maneno ya kumzungumza Shiza Ramadhani Kichuya. Angalia kona mujarab kweli kweli, inakwenda kuchezwa na utosi ule mpira wa kona, akiucheza ule mpira Paterne Counou anaamsha shangwe la mashabiki wa Namungo. Hapa Ruangwa kumekucha kweli kweli, kuna vibaba wamevua mashati hapa, wanachizika mno. Bao matata kweli kweli, ni tamu kushinda asali. Paterne Counou anaunganisha vyema kweli kweli mpira wa kona ule ambao ulipigwa na Shiza Ramadhani Kichuya. Wanapoka umiliki wa boli. Edmund John anaiacha tam tena, pasi ya kutambaa imetambarizwa mithili ya nyoka. Wanakuja Geita Gold, tisha kama anakwenda hivi, anarudi nyumbani, nyunyiza mtungi ndani kule. Super sana hii! Utosi wa maana mno umepigwa hapa, utosi wa maana kweli kweli. Elias Maguri piga utosi wa maana mno baada ya majalo mazuri ambao wanapigwa na Amos Charles Kadikilo. Geita Gold wanaandika bao la kwanza. Tazama heda, angalia majalo mujarab kweli kweli, ikaguswa Deogratias Bonaventure Munishi. Kuna maisha baada ya mpira kaka, maana ukitaka kuruka lazima uagane na nyonga. Tazama heda, angalia majalo mujarab kweli kweli, ikaguswa Deogratias Bonaventure Munishi. Kuna maisha baada ya mpira kaka.
Azam TV, burudani kwa wote.